Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba kocha wa Arsenal Arsene Wenger amekuwa akizomewa sana na baadhi ya mashabiki, na ndio maana pengine huona mabango katika uga wao ule wa Emirates Arsene, maanake jamani mtu Arsene Wenger ni wa Arsenal. Arsene. Naam, Arsene, thanks for the memories but it's time to say goodbye. Naam. Ambia mashabiki, baadhi tu ya mashabiki, si wote, maanake najua kuna baadhi ya mashabiki hapa nchini nikisema kwamba kocha wao wa Arsenal Arsene Wenger anazomewa da shambulia katika makala ya Zilizala Viwanjani studioni leo. Ni baadhi tu ya mashabiki wanamzomea kocha huyu kutokana na tofauti tofauti ya matokeo, maanake kuna wakati mwingine Arsenal inafanya vizuri sana, gusa gusa safi, gusa gusa ambazo zinalinganishwa na klabu ile ya Barcelona, vigogo wale wa Hispania, lakini kuna nyakati zingine ambapo timu hii inasuasua kiasi cha kwamba inasononesha sana mashabiki wake wa Arsenal. Basi ndio maana mashabiki wanasema tunashukuru sana kocha Arsene Wenger kwa mchango wako, baadhi ya matokeo mema, lakini muda umewadia pengine kwako kufunganya virago vyako, beba hata sahani, vijiko, kila kitu, sweta zako, koti, beba uende, maanake hatukuhitaji tena, potelea pote. Ni baadhi tu ya mashabiki, mpenzi mtazamaji, si wote bali ni asilimia kidogo. Ni kama nilivyokueleza hapo awali kwamba hata mshambulizi yule wa Real Madrid Cristiano Ronaldo amezomewa hivyo. Basi nafikiri pengine Arsene Wenger na Cristiano Ronaldo wanafaa kutafuta kongamana, kutafuta kikao wazungumze ni kwa nini wanazomewa ilhali kuna wakati mwingine ambapo wanafanya vizuri sana. Naam, ni masaibu ya Arsene Wenger na klabu yake ya Arsenal. Tuendelee basi na masaibu hayo ama matokeo mema ya Arsenal ambapo kocha wa Arsenal Arsene Wenger amekuwa akizomewa kila mara timu yake imekuwa ikisuasua katika michuano yote ile, jambo linaloonekana kumuudhi kiasi cha kuzungumzia jambo. Lakini kabla pengine Arsene Wenger atoe kauli yake kuhusiana na matokeo hayo, tuangalie matokeo ya jana ambapo walilaza Hull City mabao 4-0 katika michuano ya dimba la FA. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwa wale ambao walikosa kutazama mchuano huo.
Had a very bad, bad week, and it's down to us to make of this week a very good week. That's as simple as that. That's why you love competition. Bad week is not permanent. It's what you make of it and how you respond. That's the beauty as well in sport. Things change quickly, one way or the other, and that's absolutely beautiful as well. And he's working very hard on English and he's improving quite quickly and well. I believe that we were disappointed with the results, but we have not too much time to dwell on that and want to focus on our next game. It was an away game. We know now that we have 6 home games, and that every home game becomes, of course, very important. We gave a lot against Barcelona, and the disappointing result, outcome of a had certainly an impact on our belief against Man United. So we want to focus on the positives and recover from that, from that defeat at Man United. Give our best until the end of the season now.
Kunradhi, ni kauli hiyo ya Arsene Wenger baada ya kuzomewa na baadhi ya mashabiki wa Arsenal. Naam, mwelekezi wangu Raul anamzomea sana kocha wa Arsene Wenger. Fortune wa Munyota anasema wana haki kwa sababu wanataka results power. Naam, kufuatia swali ambalo nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, je, ni haki kwa mashabiki wa Arsenal kumzomea kocha wao Arsene Wenger kila mara timu hii inaposuasua katika michuano yote ile? Naam, kauli ya Fortune wa Munyota anasema ni haki, manake sisi tumelipa bwana, lazima tupate matokeo bora. Mutisia Lastborn, jamaa lazima nafikiri mtinda mimba huyu kwao, anasema sio haki Hasani, manake katika maisha kuna kupanda na kushuka, wavumilie. Ni kauli ya Mutisia Lastborn, kitinda mimba kwao nyumbani huyu at Bon Last. Naam, majasusi wanaochunguza madai ya ufisadi katika shirikisho la soka duniani FIFA wametoa stakabadhi kadhaa katika afisi za Ufaransa. Shirikisho hilo limekumbwa na madai ya ufisadi tangu kuwepo kwa rais aliyeng'atuka Joseph Sepp Blatter alipokuwa afisini.
Uchunguzi huo umefanyiwa wasimamizi wakuu wa shirikisho hilo, huku wengi wakishikwa na kiwewe, hususan baada ya rais mpya Gianni Infantino kutoa hatamu za uongozi wa shirikisho hilo, huku akisisitiza kwamba atalisafisha kabisa kutokana na madai haya ya fisadi ambayo yametia shirikisho zima kitanzi.
Team seminar on the occasion of the preliminary draw. Just a couple of Espanol, Channel 4 Deutsch and Channel 5 Russian.
Na kwingineko ni kwamba mashabiki wa mchezo wa tenis wamemuunga mkono mchezaji aliyetuhumiwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku Maria Sharapova aliyejitokeza hapo jana na kukiri kwamba amekuwa akitumia dawa zilizopigwa marufuku na amefanya hivyo kwa takriban muongo mmoja. Hii hapa basi kauli ya baadhi tu ya mashabiki wanaoenzi mchezo huo wa tenis.
And then usually something else comes up, maybe another four.
I really hope it was just an oversight, and I think it's sad as a woman that you feel like you have to take a medication or a drug to be the best you can be. I think she could be the best she can be without medications, but so hopefully she's in the best of health.
It's such a strict thing now with these drugs that the endorsement companies don't want to be affiliated with anyone taking drugs. So it's up to them that they want to pull out right away. Porsche and Nike and a watch company. I don't remember which one it was, but so we'll see what happens with her. But generally she's a wonderful player, but.
It was not intentional. It was just one of these things. The rules after she'd been taking this medication for so long. Of course, it was her fault that she hadn't read what came out at the beginning of the year and her team, but I really do not think she did it intentionally. She was taking the medication intentionally. She's
But I'm a little bit surprised that somebody on her team wasn't more attentive to the change in rules at the beginning of the year for that substance, and they didn't take care of it. They didn't take her off it and expecting her to slide. But I also noticed that she wasn't the only athlete that got caught. There's other athletes in other sports that the same thing happened to them, several other ones. So she should have been more attentive, or somebody should have been more attentive on her team, but these things happen sometimes.
It's not intentional ndio anasema, maanake unajua kila mwamba ngozi huvuta upande wake, na namtetea vikali sana huyu Mrusi mchezaji tennis huyu Maria Sharapova baada ya kukiri jana kwamba yeye ametumia dawa zile zilizopigwa marufuku kwa takriban miaka 10 na kwamba yeye hana hatia, maanake mgonjwa bwana akiwa mgonjwa si daktari ndiye anampatia dawa, hivyo basi daktari kidogo. Lakini kukiri kwake bila shaka kumezua mdahalo na ndiposa bingwa mara kadhaa ambaye anaorodheshwa juu duniani katika mchezo huo kwa upande wa kinadada Serena Williams alivunja mbarika kuhusiana na Maria Sharapova na akatoa hisia zake baada ya mchezaji huyo kutoka Urusi kusema kwamba kukiri kwamba yeye alitumia dawa hizo zilizopigwa marufuku na amefanya hivyo kwa takriban miaka 10 hivi.
I think, like everyone else said, I think most people were surprised and shocked by Maria, but at the same time, I think most people were happy that she was upfront and very honest and showed a lot of courage to admit to what she had done and what she had neglected to look at in terms of the list at the end of the year. And so with that being said, like It's just taking the responsibility, which she admitted that she was willing to do and ready to do. And I just hope the best for everyone in that situation. Well, to be perfectly honest, I think in sport and in life, there's always a double standard, always. And I think that's something that no one is, everyone knows. Whether it's a race thing or a sex thing, there's always been a double standard and difference. However, this is a different thing, and I think, as Maria said, she's ready to take full responsibility, and I think that showed a lot of courage and a lot of heart. And I think she's always showed courage and heart in everything that she's done, and this is no different.
Naam, virusi vya Zika vimeanzi uwezekano wa timu kadhaa kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ambayo yataandaliwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil mwaka huu. Je, timu ya Marekani itashiriki ama itasusia mashindano hayo ambayo yataandaliwa mwezi Agosti kutokana na virusi hivi vya Zika?
Approach to this is four-pronged. We want to get the best information that we can, and we're working with the WHO, the IOC, Centers for Disease Control to make sure that we have the best and most up-to-date information possible. We're trying to push that out to our athletes in the most efficient way possible. We've got it posted on our website. We're also communicating very directly with our NGBs. We want to mitigate on the ground to the greatest extent possible, and yes, we will be providing advice on things like mosquito netting and bug repellent and standing water and clothing and all of those things that can lessen the likelihood that there's going to be an infection. We're also going to make sure that we've got a level of medical support on the ground so that if we are experiencing conditions there, people are getting infected, that we can treat it quickly and in a way that lessens the likelihood that it has an impact on the competition. Also aware that this is not just a problem in Brazil. This is very much a problem in the Americas, in other countries in South America. And I think we're expecting to see increased incidence of Zika in the United States this summer ourselves. So this is by no means a problem that's unique to Brazil.
It's one of the issues that's surrounding the upcoming Olympic Games. But I think all of us are deferring to the CDC, the WHO, and the USOC's guidelines. And so, they're giving us all the information so that we can make a fully educated decision. But it's all about prevention and learning about the disease. I've been to parts of Africa where there's malaria rampant, and you treat your clothes, you wear spray, and you do it. There's always things that are beyond our control at the Olympic Games, and this is just one of them.
Our main emphasis is to communicate and educate, because in the end, I think that it's got to be the athlete's decision. It's their Olympic Games. They're the ones that qualify for it. They're the ones that make a choice. And the best thing we can do is just to provide them as much clear information as they can, and then leave it to they and their families to make the very best decision for them as a family and as individuals. And that's kind of where we're at right now.
Na mpenzi mtazamaji, kabla ni pumue kidogo, nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, je, ni haki kwa mashabiki wa Arsenal kumzomea kocha wao Arsene Wenger kila mara timu hii inaposuasua katika michuano yote ile? Davis at Click DVJ anasema yes, he loses good chances, chances that other teams wouldn't let go. Team reward Arsenal fans with EPL Cup. Kauli hiyo ya bwana huyo Davis. Davis huyu alikuwa ameandika Kizungu kisha akaona huyu Hasani hataelewa Kizungu, akakuwa mkalimani akasema anapoteza nafasi nzuri sana za kupea Leicester kijasho cha uwaniaji wa kombe la EPL. All blame is to him. Mpenzi mtazamaji, wacha nipumue kidogo, maanake nimeletewa glasi ya maji na Hassan bana, piga tama la maji kidogo kisha utarejea, maanake kuna habari zingine nyingi ikiwemo pia kusoma baadhi ya arafa zenu ambazo zinazidi kuingia papa hapa studioni. Mpenzi mtazamaji, wacha nipumue kidogo basi nitarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Barabara kabisa mpenzi mteule, unamjua bwana huyu Naambiwa na mwelekezi wangu Raul kwamba jamaa afanana na mwanahabari wetu Lofty Matambo. Huyu si Lofty Matambo bwana, huyu ni Edzai Mtalaki, kunradhi, si Lofty Mtalaki, Francis Mtalaki wasema huyu bwana ni Edzai Kasinauyo, jina ambalo ni kama majina ya nyumbani yale kule pwani, Sinautu Amba kule Kwale kule golini. Naam, ni jamaa alikuwa mwanakamati mkuu wa shirikisho la soka nchini Zimbabwe na jina kamili Edzai Kasinauyo, na adaiwa basi kuhusika katika kupeana mechi kati ya Zimbabwe na Swaziland. Bwana huyu si ufisadi peke yake katika shirikisho la soka, mashirikisho manake yametumiwa na ufisadi, lakini bwana huyu aliamua kwamba bwana Swaziland wacha washinde mchuano huu angalau ndio nitie kibindoni mlungula fulani. Hivyo basi ametuhumiwa kuhusika katika kupeana mechi hiyo kati ya timu yake ama nchi yake ya Zimbabwe dhidi ya Swaziland. Na mechi hiyo ilikuwa ni mechi ya nini? Ilikuwa mechi gani? Mechi hiyo ilikuwa ni ya kufuzu kwa kombe la Afrika, Africa Cup of Nations, ile dimba lile la barani la kufuzu mwaka 2017 ambapo ni mwaka ujao. Na ameondolewa basi katika kamati kuu ya kusimamia shirikisho hili la soka la Zimbabwe. Lakini kama kawaida, wajua tena kama kawaida ukimpata mwizi hata kama jamaa ametia mkono mfukoni anasema I say mimi bwana sijaiba bwana. Kwa hivyo amekanusha madai hayo, anasema kwamba mimi sikuhusika kabisa, ni madai tu, ni anasema hizi ni hekaya za Abunuwasi. Ni bwana huyu Edzai Kasinauyo kutoka shirikisho la soka la Zimbabwe. Mpenzi mtazamaji, kwa haraka haraka pitie mitandao kuchukua habari ambayo inaandaliwa na mwanahabari mwenza Lino Ashira. Manake kuna timu ile ya raga ile ya wasichana Lioness ambayo inajiandaa kwa michuano ya Rio de Janeiro mwezi wa Agosti mwaka huu. Kuna Gabriel Baraza anasema 100% right. Huyu Arsene Wenger anafaa atoke kabisa katika klabu ya Arsenal, manake ametufanya wengi wetu kosa lepe la usingizi. Chemaiz Korir Edwin anasema ndio, Wenger amezidi sana. Imagine pia huku kwetu ametuharibia do kwa betting. Heri atoke. Bwana huyu Chemaiz Korir Edwin anasema amepoteza pesa nyingi sana kupitia kwa kuwekeza katika mchezo huu wa bahati nasibu, na anapoteza, maana amepoteza pesa nyingi sana. Hivyo basi anasema kwamba huyu bwana anafaa kwenda na asiende tu, lakini kutupa jongoo na mti wake. Mpenzi mtazamaji, tuendelee basi na habari hiyo ya Lino Ashira, ambapo shirika la kupigana na dawa za kusisimua misuli nchini tayari limewasilisha sheria zake kwa shirika la dunia la WADA, na wingi matumaini kwamba WADA itaidhinisha sheria hizo. Kenya ina hadi tarehe 5 Aprili kuafikiana na matakwa ya shirika la dunia la kupigania vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Kando na hayo ni kwamba timu ya kinadada ya raga maarufu kama Lioness imekuwa ikijifua kwa kujiandaa kwa mashindano ya raga ya Rio de Janeiro ya Olimpiki ambayo itaandaliwa mwezi wa Agosti mwaka 2016 ambao ni mwaka huu.
Timu ya taifa ya raga upande wa wanawake inaendelea na mazoezi yake ya asubuhi katika shule ya upili ya Lenana. Maarufu kama Lionesses, timu hii inajitayarisha kushiriki mashindano ya Hong Kong Sevens kama matayarisho ya michezo ya Olimpiki. Licha ya kuangazia michezo ya Olimpiki, hatma yao ya kushiriki michezo ya Rio bado haijabainika, huku shirika la kupigana na dawa za kusisimua misuli duniani likisubiriwa kuidhinisha sheria za Kenya mwezi ujao.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
We really hope that the government takes charge of this situation so that we don't miss out on this opportunity, which we fought so hard to get, and we just let it go down the drain.
If we get banned, I think it will be heartbreaking for many of these players and their families, and yet they've put in so much hard work, so much time.
And invested a lot of resources to prepare for the Olympics. The government needs to step up and comply.
Huku timu hii ikisubiri hatma yake, wakufunzi wanaendelea kuwaelimisha wachezaji kuhusiana na sheria za kupigana na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
So guys have been told what to avoid, they can use. So we're up to it and we know what is happening.
Lionesses ndio timu ya pekee ya kike ambayo imefuzu kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki.
It's a great honor and a great opportunity to Kenya fraternity, I'll say, because we are the only team that has the men and women qualification to the Olympic, which is a kudos and a plus to us.
Fanya tuna feel poa kabisa, as in at least uko na hiyo pride, uko na hiyo ego. Hata msee akikutana naye anakuambia, "Hey, unaenda Olympics," una feel poa. As in tumelilia hii kitu for long and I think hii Olympics inaenda kuchange life yetu. That's why tuna work hard na tuna feel tu vizuri.
Kulingana na mkufunzi Mike Shamia, timu hii kwa sasa inaangazia mashindano ya Hong Kong Sevens mwezi ujao.
Hong Kong will play a game at a time. We'll look to top our pool in the first day, and the second day we'll go all systems out.
Lynn Wachira, KTN Michezo.
Nacheka kwa sababu kauli ya kipusa moja katika habari hizo za Lino Ashira, manake anasema mazee na feel poa jo, ukitembea kule mitaani majamaa anasema unaenda Rio, unajua ni hata mimi na feel poa manake niko katika makala haya Zilizala Viwanjani na wewe mpenzi mtazamaji, au sio? Naam, wenyekiti kadhaa wa raga ambao ndio timu shiriki katika taji kuu nchini pamoja na wale wa ligi ya kitaifa wamependekeza wagombeaji watano watakaoshiriki katika uchaguzi wa shirikisho la raga nchini Machi. Uchaguzi huo utaandaliwa mwezi Machi tarehe 16 mwaka 2016. Thomas Opio, Odur Gangla, John Kilonzi na Joshua Aroni wanapigania, watakuwa kwenye debe wakiamini kwamba hao ndio wanaofaa kuongoza shirikisho la raga nchini.
We've been trying to reform our constitution for, I think, the last 3 years. It is very important that the constitution is reformed because we have outlived the current constitution of KRU. We have a lot more affiliates. We also need to ensure that we aligned with the Sports Act, but we also need a constitution that will reflect the game moving to more professionalism, which is the case right now. Whatever happens on Wednesday, the 16th, come Saturday, we will play rugby. We must play rugby. The affiliates have the decision in their hands. They know the journey we've walked over the last 4 years. The wearer of the shoe knows where it pinches most. So I believe they're going to make the right decision. But whatever happens, we will play rugby on Saturday.
Shabiki wangu huyu anaitwa B, anaitwa Zilizala na pongezi imenibamba. Ni Bin huyu wa Tana Delta, mpenzi mtazamaji. Mhariri wetu wa picha at anaitwa Silas Code, lakini ni at S Code, anasema Hassan leo huu Arsene Wenger anafaa kwenda, manake kila wakati naanguka nikibet katika mchezo wa bahati nasibu huwa sipati chochote, manake karibu ni bet mshahara wangu wote, hivyo basi nachoka bwana, huyo Arsene Wenger anafaa kwenda. Jeremy Nandwa anasema ndio wakati umefika kwa Wenger akubali ameshindwa, ampe kocha mwingine nafasi. Ujanja ukiisha aisee, kubali tu bwana. Anthony Mkenya, Anthony Mkenya, sisi si wa Kenya. Anthony Mkenya anasema at Anthony Mkenya, Wenger should respect fans voices, it's important. Kwamba Wenger anafaa kuheshimu kauli ile ya mashabiki, maanake mashabiki ndio wanakulipa mshahara, hivyo basi wakiamua uende, funganya vilivyo vyako na uende kabisa. Mashuki Josephat anasema je, amerudia kauli ile ya niliuliza, je, ni haki kwa mashabiki pengine kumzomea kocha huyu Arsenal Arsene Wenger? Naam, kukumbusha tu kwa haraka haraka ni kwamba kutakuwa na michuano miwili ya dimba ile ya klabu bingwa bara Ulaya baada ya kuona Real Madrid walipotoa ushindi hapo jana dhidi ya AS Roma. Je, Hii leo mambo yatakuwaje? Michuano ni dimba ila klabu bingwa bara Ulaya. Michuano ni ya siku ya leo ambayo ni siku ya Jumatano, usiku wa leo ambao ni usiku wa Jumatano. Zenit St Petersburg kutoka Urusi watakuwa kwa Kiamboni, maana katalika Benfica ya Ureno, timu nzuri sana hii manake inagusagusa safi, lakini dhidi ya Zenit St Petersburg ambayo imekuwa na msururu mzuri katika michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya, itakuwa ni vigumu sana kubashiri nani atatoa ushindi, manake Zenit St Petersburg kando na kwamba alifungwa bao 1-0 na Benfica, ni vigumu sana kubashiri mchuano huu. Mchuano mwingine ambao bila shaka unasubiriwa kwa hamu na ghamu na mashabiki wengi wa The Blues ni mchuano huu wa Chelsea na Paris Saint-Germain. Na unajua hapo awali kocha wa Chelsea Guus Hiddink tayari alitoa kauli yake akasema kwamba najua mashabiki wa PSG wameanza kusema Diego Costa hujiangusha, Diego Costa fanya hivi, Diego Costa fanya vile, kwa sababu wameanza kushikwa na kiwewe. Manake Diego Costa akiwa katika lengo lile la PSG, bila shaka lengo ama lango lile timu ile, wachezaji wa safu ile ya nyuma ushikwa na mchecheto. Mchuano mzuri sana kana na kwamba PSG wapo mbele mabao 2-1 dhidi ya Chelsea, lakini hapa Chelsea mambo huenda yakawa ni punda afe lakini mzigo ufike, manake Diego Costa hata waacha Paris Saint-Germain uondoke hivi hivi. Mpenzi mtazamaji, naam, kumalizia malizia naeleza kwamba ile taarifa ya Ahmed Abula ambayo alikuwa anaiandaa kuhusiana na ufadhili wa timu mbalimbali, manake tunajua kuna baadhi ya timu ambazo zimefadhiliwa na kampuni mbalimbali, lakini kuna zile ambazo hazijapata ufadhili. Je, kauli ni ipi na mwelekeo ni upi? Manake msimu ndio umeanza, lakini kuna baadhi ya timu ambazo wakati mwingine zimeshindwa kulipa mishahara. Je, mambo yatakuwaje? Hii hapa basi taarifa ya Ahmed Abula kuhusiana na ufadhili wa vilabu vya ligi kuu ya soka nchini.
Mnamo mwezi Agosti mwaka 2015, kampuni ya SportPesa ilijitwika jukumu la kufadhili ligi kuu ya kandanda nchini kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 400. Miezi 6 baadaye, kampuni hiyo hiyo ikafadhili Gor Mahia na FC Leopards, vilabu vilivyo na ufuasi mkubwa zaidi nchini.
I don't think that Ivory Coast has got better talent than Kenya. Neither does Nigeria, Ghana, Mali, and all those other countries. Except that we have not created a conducive environment for development of soccer in our country.
Katika kipindi cha miaka miwili, timu hizo mbili zilizo na ukwasi wa mataji zimesugua bila mfadhili, jambo lililosababisha kuondoka kwa wachezaji muhimu msimu uliopita.
Know how much we have gone through in terms of looking for sponsorship. Because marred by the fact that being one of the most popular clubs in the East Africa, the most passionate clubs, we've also fallen as victims of hooliganism. And whenever we've gone out to look for sponsors, we've always been told, do you want us to seriously associate your brand with what is happening?
Hata hivyo, washikadau wa soka wanasisitiza kuwa ili kuwa na mazingira ya kuvutia ufadhili, pande zote mbili zinapaswa kuwajibika.
So we really want, therefore, to urge our to basically be respectful and restrained in their relationship with the other fans of other clubs. This does not only apply to Gor Mahia fans. This applies with equal measure to the fans of AFC, fans of Breweries, or Tusker, or fans of all the other clubs.
Mbali na Ingwe na Kogalo, klabu nyingine iliyovutia ufadhili kama huo ni Mathare United, huku mabingwa wa mwaka 2009 Sofapaka, City Stars, Muhoroni Youth na Kakamega Homeboys zikisalia bila mfadhili. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kama alivyosema Ahmed Abula kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimefadhiliwa. Naam, hivi majuzi Gor Mahia na mahasimu wao wa jadi, shemeji zao AFC Leopards walipata ufadhili ule wa kampuni ya bahati nasibu ya SportPesa. Timu gani zingine? Maanake ametoa orodha baadhi tu ya timu ambazo zimefadhiliwa. Ambazo zimefadhiliwa ni Ulinzi, maanake ni timu ya wanajeshi na imefadhiliwa na serikali, maanake ni KDF, Kenya Defence Forces. Ushuru mfadhili na timu kana kwamba kumekuwa na mdahalo kwamba kampuni yote ile haifai kuwa na timu lakini inafaa kufadhili, lakini kampuni hii ya Ushuru imefadhiliwa na KRA ama ni ushuru, watoza ushuru wanatimia katika ligi ya soka humu nchini. Bandari imefadhiliwa na KPA na Tusker imefadhiliwa na wanamvinyo EABL. Mpenzi mtazamaji, Meya wa Westlands anasema ndio ni sawa mashabiki kumzomea Arsene Wenger wakati timu yake inasuasua kwa sababu ni mashabiki wanaoumia kila saa. Kauli hiyo ya meya wa Westlands ambaye ametoa kauli yake na kufuatia swala lile ambalo niliuliza, je, ni vyema pengine kocha wa Arsenal Arsene Wenger kuzomewa kila mara timu yake inapofanya vibaya? Naam, nitasoma ni ujumbe kutoka kwa mwanahabari mwenza Zubeda Kome. Ufadhili wa ligi kuu, timu zenye ufadhili basi kwa haraka haraka, Gor Mahia fadhiliwa na kampuni ya bahati nasibu ya SportPesa sawia na mahasimu wao wa jadi ambao ni mashemeji zao kama nilivyosema hapo awali, AFC Leopards. Wengine ambao wamepata ufadhili ni Mathare United, Britam, Thika United na Brookside. Mpenzi mtazamaji, Zubeda Kome ambaye ndio kwa mara nyingi mwendeshaji kipindi cha jukwaa la KTN anasema mtoto wangu Nadia nakutazama sana, hatoki kabisa katika runinga, hivyo basi unafanya kazi nzuri sana. Ni ujumbe huu wa mwanahabari mwenza Zubeda ambaye alishamiri sana katika uchaguzi uliokuwa maeneo ya Kericho. Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kushukuru kwa kuniazima macho na masikio. Kwa haraka haraka, mwelekezi wangu nani anapeperusha, anaendesha shughuli za jukwaa la KTN? Mary Kilobi. Naambiwa Mary Kilobi. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, na kupeleka basi kwa Mary Kilobi kwa muda usiokuwa mrefu, manake yeye ndio atapeperusha ama ataendesha mdahalo mzima wa jukwaa la KTN. Hivyo basi kutoka kwangu kwa shukuru wapiga picha wangu na mwelekezi wangu Raul na Brian na wote ambao wamefanikisha mada ama makala ya leo ya Zilizala Viwanjani. Sina la ziada ila kufunganya vyote vilivyo vyangu, sijui nibebe runinga. Naam, tupatane papa hapa kesho kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Kwa heri kwa sasa mpenzi mtazamaji.